Ongelea mambo ya county government na national government. Mr. Sakaja is the worst lunkhead we have ever elected in Nairobi. Wa madimbos, other than having dimbos, hakuna kitu ngine anaova hapa Nairobi. We cannot be electing lunkheads from now onwards. Kama hujasoma, Sakaja is a university dropout and we made a mistake of electing him. If he cannot defend devolution, amepeana government. Government iko na docket zake. What if atufanyie kazi? The same government that has failed Kenyatta National Hospital, hakuna food. Saizi ukigonjeka unaambiwa utafute food huko nje. And then sasa county pia imewapea tena functions zingine. Tuko na shida as a country. We as residents of Nairobi, we should raise up and defend our county. This is our county. Mbona wasichukue Machakos? If national government is serious, si wachukue county zingine? Why Nairobi? Because wanajua it is making a lot of money. This is our money. We don't care whether this is a capital or we are in Nairobi. That's what I know. And they can take even Kisumu. They can take Mombasa. But this Nairobi, Nairobi is ours. We need to see devolution working for the people. Sasa government reaching government imekuwa ngumu sana, si ndio? Vijana wana kazi. Sasa tena mnaona county functions zimekaanga tena zingine zimepelekwa kwa national government. Na on top of that kuna police itaformiwa, polisi ya county na national government integrated. Sasa kanjo watakuwa wanakutoa mbio na askari. Achana ile kanjo peke yako ulikuwa unasimama unawasimamisha. Sasa kuna polisi yako na bunduki wanakutoa. Which to me hiyo ni intimidation government nataka kuanza kutumia kuja kuangaisha Nairobi residents, na hatutakubaliana na president on that. Zile functions Sakaja ulishindwa Sakaja instead ya kuenda kupeana functions kwa national government, ungetoka tu. You could have resigned as a governor and go home. And we could have respected you as a governor who defended devolution, not someone who goes to State House to celebrate kupeana kaunti yetu kwenda kwa national government. We are in darkness as Nairobians. We are in darkness and we need to see this. This is not only taking functions, but wamechukua tena, there is a police department that is coming up that will be so dangerous.